Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na tafsiri ambayo ameitoa Harmonize kuhusiana na wimbo wa mwaka huu ni wangu, ambao ni wimbo ambao unaonekana kabisa kwamba una message nzito na watu wengi sana wamevutiwa nao. Sasa Harmonize bwana officially ameamua kuleta maana, aelezee kwamba ngoma hii ni kwa ajili ya nani. Ametoa maana mbili. Kwanza kabisa amepost akasema kwamba bwana, hili goma ni kwa ajili ya brothers and sisters ambao mpo mtaani mnapambana, stress kibao, michongo haiendi, madeni kibao, unakaribia kutaka kukata tamaa, unaweza kurudi mkoani home. Sikia, tuko pamoja na tunakuombea baraka kibao, mambo yakae sawa. Sikiza hili goma then mwambie Mungu huu ni mwaka wangu, kisha nenda kakimbize mwaka wetu wanyonge, toboa haina kufeli 2022. Lakini pia vile vile akaja akarudia tena akasema bwana, pia vile vile hii ngoma ni kwa niaba ya wapiganaji wote, hasa wale tunao mtanguliza Mungu. Niseme wazi, mpiganaji mwenzangu, na kuombea sana, na huu mwaka ukawe wako. Huu mwaka ukawe wako, tembea kifua mbele huku ukiamini maneno ya kwamba kemea pepo la kujiweka nyuma nyuma. Let's go, huu mwaka ni wetu. Enjoy the song, link on bio. So hivyo ndio vitu ambavyo amezungumza bwana Harmonize Konde Boy kuhusiana na wimbo huo. Ni wimbo ambao ameuimba kwa ajili ya kuinspire vijana wasikate tamaa, wazidi kusonga mbele. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.